Awali ya yote kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu. Pili niwakaribishe katika kikao hichi, nikaribishe ndugu zangu za Mbeya City. Tumejiandaa vizuri baada ya mechi yetu na Simba. Tumekuja, tumefanya mazoezi na tuko tayari kwa mechi ya kesho ambayo tunanuia kutafuta kile kinahitajika ambacho ni point 3.
Sisi kama wachezaji awali yote tunaweza tukasema tunashukuru Mungu kwa kumaliza mechi ya Simba salama na tunajipanga vizuri kuelekea mechi ya kesho na Mbeya City.
Naitwa Johannes Michael, natokea Sky International TV. Swali langu ni kwa Evody, umekuwa na performance ama umekuwa na mwendelezo mzuri zaidi. Kesho unaenda kukutana na timu ambayo ina kocha mpya pamoja na usajili ambao wameufanya mkubwa zaidi. Kwenye mchezo wa siku ya kesho, nyie kama wachezaji mmejiandaa vipi kumkabili Mbeya City? Najua Dodoma hamna muda mrefu sana tofauti na Dar, mtakuwa kama wote wageni katika mchezo wa siku ya kesho.
Naitwa Ibrahim Mbwana, natokea TBC. Swali langu linaenda kwa coach. Mchezo uliopita tunatambua mlicheza dhidi ya Simba Sports Club na ni mchezo ambao mlitumia intensity kubwa sana.
Swali langu kwa coach ni kwamba michezo kama nane ambayo umecheza kwenye NBC Premier League, mmefunga mchezo mmoja dhidi ya Young Africans Sports Club, lakini michezo yote ambayo imebakia mmesuru na kusare. Kitu ambacho ni good consistency katika upande wa timu Mtibwa Sugar, lakini pia upande wa coach kulingana na ile technique ambayo umekuwa unaitumia. Pengine kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City, kama coach umejipangaje, ile consistency ambayo tumekuwa tunaishuhudia kwa kiasi kubwa itaendelea au kipi ambacho tutegemee kwa kiasi kubwa kuelekea mchezo wa kesho?
Tukianza na swali la kwanza ambalo linahusu mechi ya Simba na intensity ambayo iliyokuwa. Kwa kweli mechi zinapishana, lakini sisi kama timu tumejiandaa kwa mechi zote. Maanake kila mechi kwetu ina umuhimu wake. Kila mechi kwetu ni kama finali. So mechi ya Simba ishakwisha. Kile naamini ni kwamba tushafanya recovery ya kutosha, na ikiwa kesho sisi tuweza rudia kile tulikifanya na tuongeza asilimia 10 kidogo juu, nafikiri tutatoka na matokeo mema kiwanjani. Swali la pili ambalo linahusu mwenendo wetu wa kuwa na sare na vile tumekuwa, ufunzaji wa mpira ni progress, ni process. So tuko katika process ya kuboresha timu yetu. Na nashukuru Mungu manake kila siku tunaona kitu kipya kikibadilika. Nafikiri tutafikia mahali ambapo mambo ya draw na mambo ya sare zitakwisha, tutaanza mambo ya ushindi.
Mwanajeshi huchagui kambi. Kokote tutakapoambiwa, wewe ni kwenda tu kupambana. Sisi tunawaheshimu Mbeya City, wana kocha mzuri, ila sisi pia nao tutajipanga na tutapambana. Tutafanya vizuri.